Inua mfalme Zumaridi. Amen. Inua tena Mungu chini ya juu. Amen. Inua mfalme Zumaridi. Amen. Wewe ulikuwa unaona kama vile unaimba. Ndio maana ukazania imba katika roho. Unaimba yote, yote unawekewa. Yote unaimba, nipe nguvu, nikaponye, nikaokoe, nikomboe, nitetee, usiniache. Yote unayoimba yote Mungu anatenda. Niinue, niwezeshe, nishikilie, usiniache. Umeona, yote ulikuwa unaimba yana maana kubwa mbele za Mungu. Na haya ni maandalizi ya ibada ya Jumapili. Tukuze mfalme tena. Maandalizi ya ibada ya lini? Maandalizi ya ibada ya Jumapili. Unakwenda kupewa nguvu ya kuponya. Na sasa hivi tayari wewe imeshakuingilia kwa siku ya leo kwa kiasi chake. Usije kwa mazoea mwana mfalme. Na hiyo nguvu ambayo Mungu anakuja kuiweka Jumapili, weka malengo. Hizi dhahabu ambazo umeona leo watu wanaziona katika roho zimewekwa, zitakuja kuonekana kwa macho ya damu na nyama. Dhahabu ina maana ni kitu cha thamani. Ina maana wewe utakuja kuwa mtu wa thamani kwa wanadamu, utathaminika. Mungu atakuja kuudhihirisha utukufu anakuwekea leo, atakuja kuudhihirisha kwa macho ya damu na nyama, utakuwa wa thamani. Leo nakuwekea madini Tanzanite, chini anakuwekea vyote, madhahabu, almasi, anakuwekea katika roho. Baadaye sasa ukiwa na malengo na vitu ambavyo Mungu amekuwekea, vitakuja kufanya kuwa mtu wa ajabu hapa duniani. Kwa yote ambayo umeyaimba, yote ambayo umeyaimba, yote umeyapokea katika roho. Kwa mfano, naomba utunze kabisa. Siku ya Jumapili ni siku kubwa sana ya kuwekewa kitu. Yaani wewe ukikosa, umekosa kitu ambacho hakijirudii. Ni sawa mtu aliyekosa Jumapili hii, na maana tabaki na kitu chake chochote kitu cha ndege cha ndege kinacho. Lakini wewe ambao Jumapili ulikuja, ina maana umebadilishwa. Na Jumapili hii ukija unawekewa tena nguvu. Atakayekosa Jumapili hii hakuna haitajirudia. Na hii nguvu inaenda na kaina tulia ndani yako na kuwa nayo. Likitokea tukio ndipo utajua kama nina nguvu mimi. Usihangaike upige simu. Tamka tu wewe, maana tayari Mungu ameshakuwekea. Tumeimba kwa utukufu, wengine wameimba kwa miziki, unajua kama vile ni kuimba tu. Hapa kila ratiba ina maana. Kila ratiba inatokea hapa ina maana yake katika ulimwengu wa roho. Wimbo wa kwanza ulikuwa na maana. Wimbo wa pili una maana. Umeona? Bila Mungu wewe huwezi kufika. Wimbo wa kwanza umeimba, unitangulie Bwana, natamani kufika. Natamani juu ya maisha yangu Baba nifike. Natamani juu ya karama yangu nifike. Natamani nifike katika ufalme wako. Unitangulie niingie mbinguni. Unitangulie juu ya karama yangu Baba nifike kusudi lako likatimie. Natamani nifike Baba katika maisha yangu, nivuke nipite katika maisha mabaya. Natamani kila wimbo una maana. Unitangulie Mungu, natamani kufika. Peke yangu siwezi, umenibebesha karama. Natamani nifike kwenye karama ambayo umebebesha. Natamani nionekane Baba, nitende kazi kubwa katika dunia hii. Unitangulie nifike juu ya karama unipa. Unitangulie juu ya maisha ya duniani, mimi mwenyewe siwezi kuyaendesha. Bila wewe Mungu mimi siwezi kuendesha maisha. Unitangulie, uniwezeshe. Unitangulie juu ya maisha ya dunia, unitangulie juu ya karama ulionipa. Unitangulie nifike katika ufalme wako. Unitangulie. Ukae tu nikaimba, Mungu mwenye uweza, jina lako tukuzwe, umetenda makubwa, sitasahau. Yote hayo ni maneno. Tangulie, natamani kufika.
Ajabu, sitayasahau. Hata kukutana na neema ya Mungu ni mambo ya ajabu. Kupata mafundisho kama haya ni neema ya ajabu. Kuwekewa madini ya thamani ndani yako ni neema ya ajabu. Kwa hiyo hii ibada ya leo imefanyika maandalizi. Yaani wiki nzima kuanzia Jumanne, Jumatano mpaka leo Alhamisi ni maandalizi yako ya Jumapili. Usidharau Jumapili, hautakuja kupata Jumapili kama ya Jumapili hii. Wewe ukiona tu ya kawaida ukaidharau, utakushangaa. Hautaipata Jumapili kama Jumapili hii. Maana Jumapili Mungu anataka aweke muhuri kwako. Anataka aweke nguvu na muhuri. Umesema sasa hivi umeimba, Baba nipe nguvu, nikaponye, nikaokoe watoto wako. Yote hayo unayaimba, sio kwamba unaimba. Yote yana maana. Ni sawa kusema Baba nipe mamlaka nikaponye. Baba nipe mamlaka nikaponye watu wako. Nipe nguvu nikaokoe. Baba nipe neema umeomba. Na aombaye upewa, atafutaye upewa, uona. Aombaye upewa, lazima atajibiwa. Kwa wewe umeomba lazima ujibiwe. Jumapili tutawimba huu wimbo tena. Tukifika wakati wa kupewa ile nguvu, kabla tujaje kushika mikono watoto wote wakiwa upande wake huku, wote kila upande wake, sisi tukae upande wetu. Tutakaa katika utulivu ndani ya dakika 10 au 20, tuimbe huu wimbo, tuvute uwepo
Amina.
katika roho kabisa, katika roho na kweli. Na viti vyote tutaviweka huku, viti tukakunja viti, tunaanza kuimba wimbo, tunaanza utangulie Bwana, tunamaliza, tunakuja huku tunaimba saizi, tunauimba kabisa katika roho na kinanda kinalia kwa utulivu. Mbingu imetulia, dunia imetulia. Inafikia unakuwa ni wakati wa kufanya kitu unachokiimba, Mungu anakitenda pale pale. Unaimba wewe, unashangaa mwili wako unakuwa mwingine hapo ulipo. Unaimba, unashangaa kama vile unaelea. Unaimba, unashangaa nipe roho, unajaziwa. Nipe hiki, unajaziwa. Nipe nguvu, unajaziwa. Nipe hiki, unajaziwa. Wakati unakuja kushika mkono wa Zumaridi, unakuja kudhibitishiwa kuwekea muhuri. Nguvu unapewa, roho unapewa, kila kitu unapewa. Jumapili hata wasiosikia nguvu, wapo baadhi wataisikia. Hata wanaojifanya ni nunda wasikii nguvu. Na kama Jumapili watabeba stori za kufahamu. Jumapili hii ilikuwa sio nguvu. Sababu hii ilikuwa ni kuwekea tukio kingine. Hii ni nguvu yenyewe unapewa, inakuja na safiri kama upepo ndani yako, inakuja kujifinyaga, inakaa. Moyo inasafiri kama upepo ndani kutoka kwa Zumaridi, inakuja kama upepo, inakaa ndani yako. Ikikufikia itakuzungusha mno. Kubali kuzungushwa, kubali kuchafuka, umepokea kitu cha thamani cha milele. Jumapili iliyoisha hii kwa sio nguvu ndogo tu hii. Jumapili hii maana unapewa nguvu ndani yako, ikae isafiri pia ndani ya roho yako. Ukipata janga lolote kwako, wapi, nyumbani wapi, unalimaliza kupitia nguvu ambayo umewekewa.
Amina.
Na pia nguvu hiyo hiyo imewekwa sio ya sasa hivi. Ikitokea dharura inatoka ndani yako, ni ya utendaji wa kazi, unaanza kuwekewa maandalizi. Na ndio maana wote mnaimba kwa pamoja, Baba nipe nguvu, Baba nikaponye, Baba nikaokoe, Baba watu wako wote. Haujachaguliwa kama ni watumishi ndio waimbe, wengine wote ni watumishi wa Mungu.
Amina.
Tumefanya wote, kanisa ni watumishi wa Mungu.
Amina.
Umeona? Jumapili tuliza ufahamu wako, unawekewa. Likitokea tukio nyumbani ni wapi, iwe ni sokoni, mtu amechukua na mapepo, maliza.
Amina.
Iwe ni stendi, mtu amechukua na mapepo, maliza.
Amina.
Iwe ni wapi, maliza. Iwe nyumbani kwako, mtoto anakoroma pale, maliza. Inasafiri kama upepo, inaingia, inajifinyaga, inatulia, inajificha kwa ndani. Ikitokea tukio inajizirisha, afu inarudi. Inajizirisha, afu lengo la Mungu kuwekea nguvu, amelenga kesho yako.
Kesho yako, kesho yetu ni kubwa mno watumishi. Na wewe ndio mzao wa kwanza. Ukiwa una nguvu utaaibika. Kesho yako ni ajabu, kesho yako inatisha, kesho yako nimekwambia kwamba agano la saba ni agano la kumalizia kazi, na Mungu aliweka Mwafrika. Ana maana mataifa yote waje wanyonye kwa Mwafrika kama walivyonyonya kipindi wanatoka, na ndivyo tutakuja kunyonya kipindi wanarudi mbinguni. Sasa hivi ukizembea, unaambia njoo pokee nguvu, naona kama kawaida, utakuja kujutia. Au utamuona Zumaridi anakupa nguvu, atakuwa busy na uzao wa pili, hawezi kukuhangaikia wewe. Wewe sasa hivi ndio nakuhangaikia, sasa hivi ndio nakuhangaikia, nakupa urithi. Huu ni urithi nakupa sasa hivi, nakupa urithi. Ukiuchezea urithi nakupa sasa, uzao wa pili itakuwa ni zamu ya wengine, neema itafungwa uzao wa kwanza. Hiki kipindi ni kipindi cha kuhudumiwa wewe, mzao wa kwanza, mtoto wa kwanza mwenye ahadi. Kwa ni kipindi cha kukabidhiwa vitu vya kimungu, madini ya thamani, dhahabu, tanzanite, almasi, madini yote madini yote yanawekwa ndani yako, yanawekwa ndani ya roho yako, yanasafirishwa, yanawekwa ndani ya roho yako. Madini ya thamani yatakuja kuonekana kama leo yanavyoonekana ya Zumaridi. Yaliwekwa kipindi hayaonekani, yalikuwa hayaonekani, yakawekwa, lakini leo yanaonekana na yatoa naweka kwenu. Usije ukacheza na nguvu unayoletewa siku ya Jumapili ukaiona kama ni ya kawaida, kama ukazalau zalau. Shauri yako. Unaweza kukutana na jini, huna nguvu, inaukausha. Unaweza kukutana na kitu chochote cha kishetani ndani yako, ku empty, huna kitu huku, unabebwa, unabebwa. Lakini kama una kitu huku cha kimungu, yule jini atakimbia. Kitu chochote cha ajabu kitakukimbia, sababu tayari katika hilo kitaona kilichoko ndani yako. Kwa hiyo nakusihi sana mwana mfalme Zumaridi, kuanzia leo kaa katika wewe. Kesho tena njoo kupokea mkono. Jumapili naomba uje, wanawake mvae suruali vile vile. Sawa wanawake, vaa suruali, jifunge na nguo. Ukijifanya msafi na kuja na kimini, Jumapili nguvu iliyopo ni zaidi ya nguvu ya siku zote. Kama ukiona Jumapili nguvu ya hapa hii ni ndogo. Hii ni kwa operation. Hiyo unawekewa. Mungu amekufanyia operation ya kichwa. Angekuwekea nguvu yake, kichwa chako kibovu kipo, hakuna angekifanya. Ameanza kwanza kukuondolea kichwa chako katika roho, akakuwekea cha mfalme. Kisha ibada inayofuatia anakuponyezea nguvu yake, maana anajua itatulia kwa sababu ufahamu wako umebadilishwa. Huu ni wakati wa kupokea, ni wakati wa kula, ni wakati wa kutokuzembea. Usizembee. Huu ni wakati wa kupakia chakula cha roho. Unaambiwa njoo, njoo, kimbia. Unaambiwa usije ukajuta baadaye kwamba sijui kwa nini shetani gani ilipitia, nikaona ile matamko ya mfalme ni ya kawaida. Utajuta, utajuta. Mamlaka iliyoko sasa sio mamlaka iliyoko iliyokuwepo juzi. Mamlaka iliyoko sasa ni kubwa na inazidi kupanda siku hadi siku, na wewe ndio mtoto, wewe ndio mwanamke ambaye unakabidhiwa matumizi yatakayokuja kusaidia baadaye. Nakushangaa sana wewe kama utaona kwamba nauli zinaisha. Nitakushangaa sana wewe kama natunza nauli ya juma ngapi, kesho uzulia. Wewe nani toka Oma, nani ametoa nauli nyingi? Nani toka Oma nikafika hapa milioni 3,400,000 mtu mmoja. Nani toka Oma na wewe nani ambaye ametoa gharama? Sasa Oma nikaja, hakuja kusema, amekuja kwa ajili ya kanisa hapa. Katoka kule kaja hapa kwa ajili ya Zumaridi. Nikakutana naye Zumaridi mfalme wa dunia. Ni akaniwekea mkono mfalme wa dunia.
Mbona watu wanaolipa nauli kubwa kwa ajili ya kufuata ufalme? Wewe ni 300, unaweza kuomba 200 ukapewa. Unaweza kuomba 250 ukapewa. 200 unaweza kupewa hapa mkolani ukapewa. Mtu anatoka huko analipa 1,700,000. Go and return. 3,400,000. Kwenda na kurudi. Ina maana kesho alikuwa anarudi. Unatulia mpaka Jumapili. Upate cha Jumapili, utaondoka Jumatatu. Umeona? Hayo sio mambo ya kawaida. He? Alafu wewe unazembea uko Mwanza hapa hapa. Hauji. Uko Mwanza hapa hapa. Mtu anatoka mbali akuja hapa. Wewe uko Mwanza hapo unaona kawaida. Unaona kawaida, usione kawaida. Kilichomkuta ni kutoka kule nje mpaka huko. Si ameona kuna kitu.
Amina.
Kwa nini asiende kwa TB Joshua? Kwa nini asiende wapi wapi? Kwa nini anakuja huku Tanzania? Watumishi wa Mungu, naomba sana. Naomba na mimi ni baba. Nimetangulia kusema hapa, mwanamke asiyekuwa na malengo anaharibu nyumba. Mwanaume anaweza akawa na malengo akakwamishwa na mwanamke. Mimi Zumaridi leo ni mwanaume katika ulimwengu wa roho. Wewe ni mke wangu katika ulimwengu wa roho. Mungu Baba, Mungu Mwana ndani ya ufalme Zumaridi. Kisha wewe mtoto, mtoto kwa lugha ni mtoto au mke. Amina. Wewe unaweza kumkamisha Mungu ndani ya Zumaridi. Mungu ndani ya Zumaridi ana malengo mazuri na wewe. Na ndio maana anakupa vitu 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 vitu. Kwa sababu ana malengo mazuri. Hataki uharibikiwe, hataki maisha unayoishi haya, hataki maisha mabovu. Anakupa vitu. Na yeye ana malengo, na ndio maana anakuhubiri kinagaubaga, anakutolea makando kando yote mabaya. Anakufundisha kinagaubaga, anakuelewesha kinagaubaga ili kusudi upate uwe na malengo kama yeye jinsi alivyo na malengo. Mfalme ana malengo, na wewe unapaswa kuwa na malengo. Malengo, lengo lako na la mfalme vikiungana, kuna kitu kikubwa kinatokea katikati yako wewe. Tungekuwa tuna malengo, tusingekuwa tunaomba usiku. Tunaomba kwa nini hivi? Tunaomba mpaka mimi nauma. Tunapiga mpaka tunaruka. Mimi ni mnene lakini kwanza ruka leo. Ni mnene lakini kwa napiga mpaka naruka. Napiga mpaka nainua miguu, napiga mpaka naruka. Kwa ningekuwa sina malengo ningepiga hivi. Ningepiga mpaka naruka kama sina malengo. Nimelenga kitu fulani. Nina malengo makubwa na ndio maana naomba kwa uchungu kwa sababu nina malengo. Ninaomba kwa kujitoa, ninaomba kwa uchungu, nateketeza kwa uchungu, naangamiza kwa uchungu, ninakamata kwa uchungu, napiga sherehe kwa uchungu kwa sababu nina malengo. Ningekuwa sina malengo nisingeomba. Ningeomba dakika 10, dakika 5 nikasinzia. Lakini kwa sababu na malengo, najilazimisha, nimechoka, lakini nainuka. Naomba, nachoka, lakini naomba kwa sababu nimelenga kitu fulani hapa duniani kitokee. Nimelenga kitu fulani kitokee hapa duniani. Dunia nzima imshangae Mungu. Dunia nzima imbe wimbo moja. Dunia nzima itetemeke. Dunia nzima imbe, mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Wataimba Bwana, wataimba Bwana, wataimba Bwana, haleluya Bwana. Mataifa yote nimelenga. Dunia nzima iimbe wimbo moja. Nimelenga na malengo, na ndio maana namuita Mungu. Ninaomba, sichoki, napambana, ninapiga kwa sababu nimelenga. Maana najua kupitia maombi Mungu lazima atende kitu duniani. Lazima Mungu atende kitu duniani. Nina malengo. Mara ya kwanza nilikuwa na malengo, Baba, naomba uniletee watu ambao wameliwa msukule. Naomba walete, wewe Mungu na uwezo mkubwa. Tena watu kwa mapepo na huo. Tulikuwa wanne, mmoja alikufa kiroho. Nilikuwa naomba mpaka napaa. Waulize hapo. Naomba nimesimama kwenye ukuta hivi. Kwenye kona ya ukuta mpaka naelewa. Naelewa kimwili sio kiroho. Unainuliwa hao wanaona kabisa kimwili nimeinuliwa hivi. Niko hewani, mguu haijakanyaga chini. Petro shahidi.
Mama yangu shahidi, Abigail kitabu naye ikawa shahidi. Nimejifunga mtandio tu hapa na skin tight basi jasho. Naomba Mungu, wewe unaweza. Haiwezekani tukatawaliwa na shetani kila kona. Tukanyage hapa kuzimu. Tukasema mashineni unga, shetani amekaa pale. Tuvae nguo, shetani amekaa. Tupake mafuta, shetani amekaa. Kunywa soda, shetani amekaa. Tufanye hivi, shetani amekaa. Mungu hamna. Mungu hakuna. Leta watu waliochukuliwa, watu maarufu waliochukuliwa na shetani wakafichwa. Walete warudi duniani kwa mara ya pili na warudie Mwanza. Wa Marekani arudie Mwanza. Wa wapi arudie Mwanza. Tena sio Mwanza tu, kanisani. Mwaka 2010 na ngapi? 2012. Leta sitaki kuleta watu ambao maarufu. Leta Mungu watu maarufu ambao wameshikiliwa na shetani. Hao ndio nataka. Hao ndio nawataka walete. Wao wameliwa nyama, utawatengeneza. Nani atawaleta? Una uwezo wewe mkubwa kubeba kumleta. Malaika zako wanaweza kwenda kuzimu kushuka kubeba na kuleta duniani. Sina majadiliano, no discussion. Nataka kitendeke hiki. Mungu bwana tena. Mbona itenda Kalumba ti Kalumba kaletwa. Nani kaletwa? Nani kaletwa? Nani kaletwa? Nani kaletwa? Leo tuna 200 kasoro. Maombi yote malengo. Unapokuwa unaomba weka lengo. Sio kuomba omba tu, weka malengo. Zumuni lako ni nini unaomba? Umelenga nini? Umelenga ndoa. Umelenga ni njaa iishe. Umelenga nipate chakula. Niuze mtumba wangu iishe. Nimekataza hayo. Hayo yote Mungu anayajua. Omba makubwa. Ukikaa ndani ya Mungu, ukitulia ndani ya Mungu, yote madogo madogo anayasawazisha. Anasawazisha bila kujua wewe. Yanabomolewa, yanabomolewa, yanasawazishwa bila kujua wewe. Omba vitu vikubwa. Omba vitu vya ajabu vikubwa vya kukushangaza katika ulimwengu huu wa dunia. Hata kama ulikuwa unadharaulika, haukipewa kwa utaheshimika. Utaheshimika pale labda kila siku na watu, utaheshimika kwa watu. Ukipewa labda mume wako utaheshimika kwa watu. Fanya, omba kitu kikubwa cha kufanya uwe na heshima duniani kote. Amina. Huu ni wakati wa kupewa. Omba unakabidhiwa. Omba unapewa. Omba unabaki kuzidisha. Mimi niliomba, hata hawa walikuwa wanashangaa kwa nini naomba mambo makubwa kama haya. Mbingu ilikuwa inashangaa, huyu mbona maombi hata sisi watakatifu hatukuwahi kuyaomba? Mbona anaomba vitu vikubwa sana huyu? Lakini ambia yeye Mungu sanaweza. Naomba hivyo hivyo mimi. Maana Mungu ndiye mweza wa yote. Haiwezekani shetani akalie watu huko wakati Mungu anaweza kuwarudisha. Umeona? Nikaomba, nikaomba. Piga maombi ya hali ya juu. Unajua ukiwa na malengo utaomba katika roho kwa kumaanisha. Ukiwa una malengo utaomba rasharasha. Ukiwa umesimamisha malengo utaomba kwa kumaanisha kupitia lengo lililoko mbele yako, ili lengo litimie. Kwa utaomba kama utaomba katika roho, utaomba hautanung'unika, hautaongea nimechoka, hautaongea hivi na hivi na hivi. Utaomba na utakuwa unatamani kuomba wakati wakati kila wakati, ili lengo lako lifikishwe na Mungu. Amina. Ndivyo ilivyo. Jumapili sitaki mtu aje na mzaha. Yaani hapo ndipo naisikia nguvu inacheza ndani ya mwili wangu, ndani kwa ndani. Inacheza, inaluka humo ndani kwa ndani, naisikia mwilini humo. Inaluka ambayo utapewa wewe. Inaluka. Tunaona huyo ameanza kupokea. Hapa anapokea uso sasa. Huyu ni yeye mama wangu. Hapa anapokea. Anaweka pa. Anapokea, anaweka pa. Sasa ukizembea mtumishi wa Mungu, ukatamani tu biashara yangu, mambo ya biashara ya nini? Madogo madogo mno hayo. Madogo madogo mno hayo. Wewe chukua mkono wa baraka wa biashara, nenda. Omba mambo makubwa yatakayokuvusha. Leo mtaji umekufa, kesho umepanda. Kesho umekufa, kesho utakuwa unazungukia kwenye biashara hapo.
Omba biashara isiyokoma. Omba mtaji usiofilisika. Omba kitu kisichorudi nyuma. Omba kabisa na uzamilie. Omba kitu kikubwa ambacho hakitarudi nyuma milele na milele. Madini yatakayokaa ndani yako milele na milele. Hayo ndiyo yatakayokufanya maisha yako ya hapa duniani yawe mazuri, yawe murwa. Biashara yako Mungu anaiona, ndoa yako Mungu anaiona, kazi yako Mungu anaiona. Hayo tu tukiweka pembeni. Dina vitu vikubwa, hivyo usiviweke kwenye akili. Dina vitu vikubwa. Hapo unapokuja kuomba, chukua ndoa yako, si unapokea? Biashara yako si unapokea? Kazi yako si unapokea? Sasa weka pembeni, mbona unapokea kila siku? Wewe sasa omba vitu vikubwa vya kustaajabisha duniani, vya kushangaza katika dunia hii, vya kukupa heshima kwa watu wote. Weka lengo. Ukiwa na malengo utasimama. Upepo utakuja kisulisuli, hautakuangusha. Majaribu yatakuja makubwa, utasimama kwa sababu na malengo. Uinukiwe na mtu yote yule akupige akufanyaje, hautaanguka kwa sababu una malengo. Lengo langu ni pone afya hii. Wewe mama Freemason, baba, lengo langu ni pone. Sijui cha Freemason, sijui cha nini. Unasimama mpaka unafikia tunapona. Ungeanguka tu ungepona wapi? Lengo langu afya yangu iwe nzuri. Masomo ya Freemason ya juu. Nataka uzima. Lengo langu ni pone. Unaweka msingi mpaka unapona. Lengo langu karama hii ambayo Mungu amenipa nitishe katika dunia. Nishangaze dunia. Dunia nzima ishike kichwa ikune. Maana huyu ni Mungu. Hapa shetani anaweza akatuwekea tutoto tudogo vipaji. Shetani anatuwekea tutoto tudogo tu tukina shehena ni nani tu? Shehena ni nani kale kadogo?
Sharifu.
Sharifu. Watu wanamiminika hivi kufuata ka Sharifu. Kana pepo hivi. Kanawekwa kwenye meza, kanaanza kuongea. Hakana miujiza ya kuponya, hakana nini. Kipaji cha kuongea tu. Bismillahirrahmanirrahim. Sina nini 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 nini. Watu wanafurika wanamiminika, kisha katoto kadogo. Kanapata masadaka hivi, kanapata mahela hivi, kanajengea majumba. Hakamponyi mtu, hakamsaidii mtu chochote kile, hakuna kitu anachokiambia kutoka kwa kenyewe, lakini kameshajengewa majumba, kameshanunuliwa magari, kameshatengenezwa mazingira ya kuishi, kana mahela mabenki ndio usiseme mapesa. Huyo ni shetani. Sehemu wewe ambaye ni Mungu. Sehemu ambaye ni Mungu. Sharifu ana majumba, ana magari, ana pesa benki nyingi. Shetani ndani yake. Kumbe kipaji cha kuongea alhamdulillah, sina na nini hivi. Sasa wewe una Mungu. Unacheza, unaomba ugali, unaomba mara, unaomba eti baba nisilale njaa. Maombi gani hayo? Wewe Mungu akuone kama una njaa. Omba vitu vikubwa, achana maugali. Ndio wana mfalme Amen. Na nisikia wana mfalme.